Karibu ndugu mtazamaji, leo ndio kujifunza baadhi ya huduma ambazo internet inaweza kutoa. Huduma hizo ya kwanza ni tovuti, kwamba kwa sasa tunatumia website mbalimbali au tovuti mbalimbali kwa ajili ya masuala ya kujifunza na kupata taarifa. Kwa mfano, inaweza kuwa tovuti labda, kwa maana hiyo sasa tayari tunatumia website hii kupata taarifa mbalimbali. Hiyo ni moja ya matumizi ya internet. Lakini tumizi la pili ni information system. Internet inatoa huduma ya mtu kupata information system. Kwa mfano, mtu anataka kuapply labda chuo fulani, labda MUST, basi kwa chuo hicho kunakuwa na sehemu ya apply online. Maana yake hapo na information system sa ndio sehemu inakotunza taarifa. Sasa ataanzia hapa start application. Kwa hapa moja kwa moja anakutana na information system, ndio maana inaitwa Sims Online Application System, kwamba ni system inayohusu yeye afanye nini, afanye application. Hii ni moja ya aina ya information systems ambayo hii ni ya MUST. Vile vile unaweza kama ni labda inaweza kama information system labda ya University of Dar es Salaam UDSM. Kwa hiyo kwa hapo inafunguka hivi, kuna sehemu ya undergraduate, kuna sehemu ya postgraduate, kuna sehemu ya login. Labda kama ni sehemu ya login basi ata login kama tayari alishajisajili. Kama bado basi atabonyeza kwenye sehemu ya undergraduate au postgraduate, atafanya atajiregister kuweka majina yake pale. Hii ni mfano wa information system au system ambayo inabeba taarifa za mtumiaji. Lakini vivyo kuna huduma nyingine ambayo internet inatoa, huduma ya barua pepe au kwa Kiingereza tunasema email. Tumeshazoea sana sana kutumia email kutoka Google, yani Gmail, ambapo kwa mfano hapa mtu kama ku login. Kwa mfano mimi naweza ka login pale. Hiyo ni huduma ya email au barua pepe kutoka Google. Lakini vile vile unaweza kaa kwenye hata kwenye vyuo nilivyozungumza hivi, kwa mfano University of Dar es Salaam au Mbeya University of Science and Technology, nao vile vile inakuwa na sehemu ya kuruhusu wafanyakazi wa hicho chuo kuwa na email address. Kwa mfano kwa MUST, labda hapo MUST kwa wafanyakazi anaingia kwenye staff, IT services, public services. Kwa mfano hapo hii hapa ina staff mail. Kwa kama ni staff wa hiki chuo basi anaweza kubonyeza pale akatuma au kuangalia email yake kwa njia hiyo, pale username, pale password na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ni huduma ya barua pepe. Huduma nyingine ambayo inatolewa na internet ni e-commerce, kwamba mtu anaweza kununua au kuuza online. Kwa mfano Amazon wenyewe wanauza na kununua online. Hiyo ni moja ya huduma za kimtandao ambazo ni e-commerce. Basi kwa mtumiaji anaweza ka login akauza au akanunua. Na pia inaonyesha kwamba mimi nipo Tanzania. Hii ni moja ya tovuti ambazo zinatumika kwa e-commerce, yani kwa kuuza kwa njia ya mtandao. Lakini zipo za aina nyingi, kwa mfano kwa magari Be Forward ambayo hii ni kampuni ipo Japan, wenyewe wanauza magari na yenyewe ni moja ya kuuza na kununua, yani ni tovuti ya e-commerce, tovuti ambayo inaruhusu mtumiaji kuuza au kununua gari. Huduma nyingine inayotolewa na mtandao wa internet ni e-pay. Kwa mfano kama sasa hizi serikali yetu inatumia mfumo wa kielektroniki wa malipo. Kwa lazima sa ili zile namba ziwe generated au zizalishwe, lazima zile namba za kulipia ambazo ni kwa jina lingine inaitwa control number huwa zinazalishwa kwa njia ya mtandao. Kwa tayari mtu anaweza kulipia kwa njia yoyote ile akiwa hapa Tanzania au hata nje ya nchi. Anaweza kulipia kwa njia ya M-Pesa, kwa njia ya benki na kwa njia ya mitandao mingine mbalimbali. Hiyo ni e-pay, kwamba anaweza kulipa, anaweza kupata, anaweza kufanya malipo, huduma za malipo kwa njia ya mtandao. Vile vile internet inatoa huduma za mtandao wa kijamii, kwa mfano Facebook, Twitter na mitandao mingine mbalimbali. Lakini vile vile unaweza kutumia internet kupata huduma za TV na radio popote pale ulipo duniani, ukasikiza labda radio za Tanzania hata kwa nchi nyingine, au radio za nchi nyingine kwa Tanzania, au ukapata taarifa za TV ukiwa Nchi zingine au ukiwa Tanzania. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya huduma ambazo internet inatoa kwa mtumiaji wa internet. Na vile vile sasa hizi huduma kama nilivyosema, kuna zingine za kuzitumia kwa ajili ya wewe kujiingizia, kujipatia kipato, lakini sasa ni wewe mwenyewe kuamua kujifunza zaidi. Kwa mfano kama hii ya E-commerce, unaweza kufungua mtandao wako unaoruhusu kuuza au kununua vitu. Kwa mfano kwa Tanzania hapa kuna hii inaitwa Kupatana. Kupatana ni mtu alifungua, ambako sasa mtu anaweza kutumia kuuza au kununua vitu. The number one buy and sell service in Tanzania. Kwa hiyo watu wanauza na kununua kupitia njia hiyo. Sasa na wewe ndugu, naona nafasi ya kujifunza na kuwa na mtandao wako wa kuuza au kununua vitu mbalimbali, biashara na kupatana, amezungumza hapa. Na ukaanzisha biashara yako kwa mfumo huu, ikausaidia internet kufanya wewe kuongeza kipato. Basi ukiwa na maswali, maoni, mapendekezo, ushauri, usisite kutuandikia hapa kwenye comments hapa chini. Karibu sana. Na vivyo nakaribisha kusubscribe kwenye channel yetu ili familia yetu iendelee kuwa kubwa, tuendelee kujifunza zaidi na zaidi. Asante na karibu sana.